Hai, karibu tuzungumze michezo. Nazungumza michezo leo hii kutoka Crown Media. Niko hapa na King Keke. Jina langu ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye unahisi kiu hivi sasa, nenda pale dukani, mwambie muuza duka nipatie GSM Water kulingana na hali ya joto ilivyo, mwambie kupatia baridi ili ukate kiu kweli kweli, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Wewe ambaye unahitaji kubeti, chimbo ni moja, beti na Betika kwa buku na beti mechi tatu, unaondoka na maokoto ya kutosha. Nikazungumze na Salim Kikeke. Nilivyozungumza King Keke, sijui ulinielewa. Habari?
Mambo vipi?
Niko vizuri, sijui wewe.
Niko poa kabisa, karibu sana. Karibu Falmeni.
Nimefurahi kukutana na wewe kwenye kasri.
Kabisa.
Hivi kuishi kwenye ardhi ya Mama Samia, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni raha kiasi gani?
Ni raha sana bana. Mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, nimesoma Tanzania, nilitoka tu kidogo kwenda kufanya kazi nje ya nchi, na nikitamani sana kurudi na nimefurahi kwamba nimerudi. Kwa hiyo tuko na furaha sana kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani. Kuna wale vijana ambao wanazungumza wanasema mimi sasa nikipata nafasi nikaenda wenyewe wasimama mtoni, yani hapa wanioni tena, lakini wewe ulipata nafasi ya kwenda ukasema hapana, mimi nataka kurudi nyumbani. Ilikuwaje?
Kabisa mimi wakati nasoma nilikuwa naitwa spoiler wa majuu. Nilikuwa napenda sana kwenda unajua Mamtoni pia ilikuwa inaitwa majuu. Na nakumbuka hata siku ya kwanza nimefika BBC pale nikaenda kumwona Tido akiwa ndio mhariri mkuu wa idhaa ya Kiswahili. Kitu cha kwanza nilichomwambia, nilimwambia mimi sirudi tena Tanzania.
Na ulizungumza hivyo kama vijana wengine?
Kabisa kabisa kabisa, nilisema bana, mimi sirudi tena Tanzania. Lakini nachosema ni kwamba tunavyoangalia katika mataifa yaliyoendelea, tukiwa huku tunaangalia kwa jicho la tofauti, na ukienda ukayaishi yale maisha unaona maisha tofauti. Kwa hiyo ukisha kwenda kupata uzoefu na kuona kitu gani hasa kiko kule, na ukiwa ni mwelewa unaelewa kitu gani kinatokea na unapata kiu ya kutaka kurudi nyumbani. Kwa hiyo ile hasira ukiwa bado mdogo unasema mimi natamani tu niondoke hapa, na hii vijana wengi wanayo, na nafikiri ni kipindi cha umri ambacho ukishakipita ukishapita ukishaelewa, ushakuwa mtu mzima, unakuja kuelewa kwamba maisha yanatoka wapi na yanakwenda wapi, na kuja kuelewa kwamba nyumbani ndo mambo yote. Kwa hiyo hata mimi niliwahi kupitia huko, na siwalaumu vijana wanaosema bana, mimi nikiondoka sitakaa nirudi, na wapo watu ambao nawafahamu ambao wameondoka na hawana mpango wa kurudi. Kwa hiyo nadhani hatimaye inakuwa ni juu ya mtu mwenyewe anataka nini.
Tunafahamu wewe ni mnyama kweli kweli, yaani Simba Sports Club inapotajwa basi ukimwona Kikeke unaiona Simba hii hapa hii. Ulikuwa una zile moments za kuiona Simba hiyo hapo uwanjani inacheza.
Kabisa una miss vitu hivyo na nafurahi, najitahidi kwenda kwenye mechi zao sasa hivi hapa, ingawa kazi zimekuwa nyingi huko. Lakini nimefurahi na kwa kweli nakumbuka hata kipindi fulani Mo Dewji alitangaza kuwa ndo balozi wa Simba nchini Uingereza. Ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nimerudi Tanzania sasa, sijui nitakuwa na cheo gani lakini yeah, nimefurahi sana kuwa karibu na timu. Nakumbuka hata kabla sijaondoka Tanzania nilikuwa nikienda kuwaona Simba, lakini kwa sababu mimi napenda michezo, pamoja na kuwa naipenda Simba, lakini huwa napenda kuangalia tu hata mechi nyingine za mpira na hata za mchangani nikipata nafasi na kwenda. Kwa hiyo ni kupenda tu mchezo wa soka na hata michezo mingine vile vile. Lakini nafurahi sana kuwepo nyumbani na kwenda kwa Mkapa pale kwa kuta ngoma imejaa, unasikia faraja kubwa sana na kamba Simba Day au wakati ile Africa Football League wakati inachezwa, na nashukuru sana nilikuwa sehemu ya amsha amsha. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kusema kweli.
Kulingana na misimu iliyopita, Simba ya 2021 22, hii tupo 2024 25. Simba ina tofauti gani na misimu ya nyuma, Simba hii ya sasa?
Simba hii ya sasa inaonekana kwamba tunarejea kwenye mstari. Ni kitu cha kawaida kwa timu kupitia kipindi kigumu. Kwa hiyo nadhani tumepitia kipindi kigumu, tumemaliza kifungo chetu tuko huru sasa na tumerejea mtaani, na ni imani yangu kwamba kikosi kinajengwa na Nadhani tutarudi katika enzi zetu za ushindi hivi hivi karibuni. Kama wapenzi wa timu yoyote au klabu yoyote ile duniani, matumaini yako ni kwamba timu yako ishinde kila mechi. Hilo haliwezekani na kila timu lazima ipitie. Tunaona hivi sasa hata Man City ambaye chini ya Pep Guardiola ambaye tunamjua ni kocha mzuri sana, timu inapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo nadhani nikiangalia mwelekeo, usajili uliofanywa, timu inavyokwenda, mwalimu na nafikiri tuko kwenye njia nzuri, na tukiendelea kucheza hivi msimu huu tutakuwa na shangwe na msimu ujao pengine shangwe zaidi.
Kulinganisha na experience ambayo uko nayo kule ulipokuwa na hapa, ni kwamba mechi, yani hapa tumezoea Simba na Yanga wao hawatakagi kufungwa. Inapotokea wanapoteza kwenye michezo miwili au michezo mitatu pengine au mmoja, watu wa kule pia wamekuwa wakiandamana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kocha aondoke huyo, kocha fanywe hivi huyo, wengine hata kwenda kwenye makao makuu kwenda kuhamasisha kwamba huyu mwalimu bana hafai.
No, soka liko hivyo mahali pote, na tumeona maandamano kwenye mtandao kwenye klabu kama ya Manchester United wakati wa Erik ten Hag, hata wakati wa Van Gaal. Tumeona maandamano yalitokea kwa Arsenal wakati Arsene Wenger akiwa kocha baada ya miaka 20 ile ya kufuzu kucheza Ulaya kila msimu kwa miaka 20 mfululizo, lakini mashabiki wakasema tunataka zaidi, wakaanza kuandamana na kusema aondoke. Kwa hiyo hulka ya shabiki siku zote ni kwamba timu yake ishinde tu, lakini hakuna kitu kama hicho. Hakuna timu inashinda na kushinda na kushinda tu, lazima ipoteze wakati fulani, kwa sababu tunajua matokeo ya mpira yako ni yapi. Kwa hiyo kwa mashabiki hilo ni jambo la kawaida kuandamana. Kitu cha muhimu ni kwamba watu wanatizama na kuona timu ina mwelekeo au haina mwelekeo, na nitarudi tena kwa mfano wa Erik ten Hag mpaka alivyoondolewa ni kwa sababu ilifika wakati kwamba watu hawajui timu inatoka wapi na inakwenda wapi, na mwelekeo ni kitu muhimu sana. Lakini nikikupa mfano mathalan wa Vincent Kompany ambaye alikuwa nahodha wa City akaenda akawa meneja wa Burnley, pamoja na kuwa alipanda daraja akawa anacheza mpira, anaonekana anacheza mpira wa kueleweka, lakini hakuwa na fedha za kutosha za kuchukua wachezaji wenye nani, na hata aliposhuka daraja sio kwamba alifukuzwa, ilibidi yeye mwenyewe akaondoka na ametoka akaenda Bayern Munich. Kwa hiyo timu inatizama, unapata matokeo mabaya, mnaangalia tatizo ni nini. Unaona, kama ni tatizo ni mwalimu, obviously mara nyingi mwalimu ndo kichwa chake kitaliwa. Lakini kama unaona kabisa kwamba kuna mfumo fulani unatafutwa, kuna mfumo fulani unaeleweka, kuna njia inaonekana na timu inapoteza kutokana na sababu ambazo haziwezi kuepukika, hapo kunakuwa hakuna tatizo. Lakini shida inakuja pale kwamba klabu na uongozi unamuunga mkono mwalimu ambaye anaonekana hajui timu inakwenda wapi. Hapo ndo mashabiki wanapoingilia kati.
Simba imesajili nyota wengi sana kwa msimu huu, kuanzia dirisha dogo lililopita, lakini kubwa hili kwa msimu huu, nyota watatu ambao kwa upande wako nasema hawa ni the best, the best, the best.
Mimi nitasema bwana, kikosi cha Simba chote kiko sawa, na niulize swali hili mwakani msimu ujao.
Mwakani. Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nafikiri kikosi chetu bado kinaanza kutulia na
wanaokuvutia basi.
biti wote wachezaji wananivutia kusema kweli. Mimi nisingependa kutaja mmoja mmoja, lakini kwa sababu unajua na hii hoja imeibuka sana hasa inapokuja kwenye zile tuzo za mchezaji bora na nini na nini, na kusema kwamba mchezaji mmoja tu ndio anapewa tuzo wakati timu nzima inafanya kazi kwa pamoja. Yule mchezaji mmoja huwezi kusema akiingia peke yake ndo anashinda. Kwa hiyo soka kandanda ni mchezo wa kucheza kama timu, na kwa sasa kusema kweli mimi naweza kusema kwamba timu inaonekana inaanza kucheza vizuri, na kama unataka majina nafikiri mwisho wa msimu tutaona watu gani watapewa tuzo, pengine ndo hao watakuwa lakini sitaweza kukutajia mmoja mmoja.
Umeweza kunikweli.
Utanisamehe sana kwa hilo.
Ni club sana huko kwenye ligi za wenzetu duniani, naona England, Ufaransa kule, lakini pia Hispania, timu kongwe na inafanya vizuri halafu haina uwanja.
Ila hapa kwetu sisi tunaona na mjadala umeibuka hivi karibuni, Young Africans wakitoka kutumia uwanja wa Chamazi na kuhamia KMC ambapo tayari Simba walikuwa pia wameweka hapo kambi, lakini pia KMC ambao pia ni wenyeji. Unadhani nini kifanyike hapa kuona ama kuhakikisha kwamba tunasaidia ama sio ama kutibu kabisa haya maradhi ya hizi timu kongwe kukosa viwanja?
Nafikiri ni uwekezaji tu, na tumeona timu zote mbili hizi kubwa mbili za Yanga na Simba zimezungumzia kuhusiana na kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu. Lakini kulinganisha kusema kweli timu zetu na timu za mataifa ambayo wameendelea si haki, kwa sababu kuna timu zina zaidi ya miaka 100 zimekaa pale, unaona. Kwa hiyo zimepata nafasi ya kuweza kuwekeza vya kutosha, na hata mashabiki wanajua kazi zao, watu wanajua wanalipia wanachama, kadi za wanachama, watu wanalipia zile private boxes. Kuna uwekezaji wa kutosha kabisa jinsi klabu inavyojiendesha. Ni mwanzo mzuri, tunaona kama KMC wanaweza kuwa na uwanja wao, naona Azam wanakuwa na uwanja wao, unaona. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, tuna mwelekeo mzuri na ligi yetu ambavyo inavutia, maana yake uwekezaji utaongezeka na imani yangu ni katika kipindi cha miaka 5 10 ijayo timu zitakuwa zinaweza kujenga viwanja vyake, na ukitizama kusema kweli katika miaka hivi karibuni hata gharama za ujenzi wa uwanja si kubwa sana ukilinganisha labda na miaka 20 30 iliyopita, kwa sababu ya teknolojia ambayo imebadilika. Kwa hiyo tuko kwenye mwelekeo mzuri, si vibaya uwanja kutumia. Kwa mtazamo wangu mimi nakumbuka Spurs wakati wanajenga uwanja wao pale walikaa Wembley, waliomba uwanja wa taifa wa Uingereza kukaa pale kama misimu miwili nadhani. Ingawa walikuwa wakipoteza poteza mechi wakafikiri uwanja una mkosi, lakini inatokea kabisa waliomba wakasema kwa sababu tuna
Kumbe hiyo nayo ipo kwamba bwana, uwanja huu umetukataa, yani wanazungumza hivyo.
Ni mashabiki ndio wanasema wanahisi kwamba hivyo, lakini si kwamba ni kitu cha dhahiri, lakini wanasema kabisa kwamba kwa uwanja huu unaonekana kwamba sisi una bahati mbaya, kwa sababu kuna imani za kisoka zile, na hata tunajua kuna wachezaji, nakumbuka kuna wakati fulani Wayne Rooney alikuwa akicheza akiwa amevaa gloves kwa sababu alikuwa anaamini akivaa zile gloves hata majira ya joto anafunga, unajua. Kwa kuna hizo imani za kawaida ambazo sio za kishirikina, na tunaona wachezaji wengi wakiingia uwanjani wanabusu pitch ile, unaona. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida vya hiyo imani au kwenye uwanja wa Liverpool pale unapoingia dimbani lazima ugonge pale juu, unaona. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo vya imani, na nasema kwa mfano hata Spurs walipokuwa pale Wembley wakawa wanahisi kwamba, lakini unajua unaweza kwenda kukaa kwenye uwanja ambao unauita wa nyumbani lakini hauhisi kama uko nyumbani, na ndio hivyo vitu ambavyo tunarudi pale pale kwenye swali lako ulioniuliza mimi mwanzo tu kwenye mazungumzo yetu kwamba unaenda kuishi nje ya nchi ukitaka kwenda kusettle kuishi moja kwa moja, lakini kamwe hautakaa uhisi kama uko nyumbani. Saa zote kwa njia moja au nyingine utajihisi kwamba wewe ni mgeni, pengine na kwenye uwanja inakuwa hali kama hiyo, na unakuta timu kama haijatulia mahali.
Hivi sasa Tanzania Taifa Stars ina jukumu la kufuzu michuano ile ya AFCON na mechi mbili dhidi ya Ethiopia ambao watacheza Congo Jumamosi Novemba 19, lakini pia mchezo wa Guinea wa marudiano ambao watacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Maoni yako ni yapi? Unaiona Stars ikienda kufuzu michuano ya AFCON?
Stars kitu kinachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zake mbili zilizosalia. Bado kimahesabu hatujatoka, na imani yangu ni kwamba wachezaji wanafahamu hilo, uongozi unafahamu hilo, mashabiki pia wanafahamu hilo. Kwa hiyo nafasi ni hii. Shinda mechi zako alafu uone kitu gani kinatokea. Kwa hiyo kila kitu kinafahamika na itakuwa ni jambo zuri sana kama tutaweza sisi kufuzu sasa hivi, kwa sababu michuano ijayo sisi ndio tunakuwa wenyeji. Kwa hiyo tutakapoingia na kama tutaweza kupenya na kutoka hata ngazi ya makundi Morocco, nadhani litakuwa bango zuri sana kuonyesha jinsi gani tumepania. Inawezekana na kila kitu kinawezekana. Unajua soka ni ukiacha kukimbia na kutumia nguvu, soka zaidi ni kutumia akili. Soka ni utayari wa kisaikolojia. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba uongozi wa Stars kama watazungumza vizuri na wachezaji na wale wachezaji waandamizi ambao wana uzoefu na vitu kama hivyo, wakikaa na kuzungumza na club Wachezaji na kuambia kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Imani yangu ni kwamba tunaweza tukafuzu. Cha msingi ni kuhakikisha hizi mechi mbili zilizosalia tunashinda. Kwenye karatasi ukiangalia, kusema kweli ni mechi ambazo tunaweza kushinda kabisa.
Hivi ili la mwisho tutakumalizia, tunafanyaje kama taifa sasa kuhakikisha kwamba tunatengeneza Samatta wengi ambao watatuwakilisha huko?
Nadhani ukitizama sasa hivi nchi yetu kuna hizi shule za mafunzo ya soka academies nyingi. Ni matumaini yetu kwamba hizi zinaweza zikatusaidia. Pole, unajenga ofisini kwangu.
Naona unaweka dishi la Azam TV.
Naweka dishi la Azam. Wanaweza zikatoa wachezaji. Lakini nashukuru kwamba serikali imerejesha michuano ya shule za sekondari zile UMISETA. Zile zilikuwa muhimu sana, zile zilitoa wachezaji wengi sana miaka ya nyuma, na kurejesha mapenzi ya soka. Kwa hiyo nadhani tuko kwenye mwelekeo mzuri na kina Samatta, kina Msuva jinsi wanavyoonekana wakicheza kimataifa, wanawashawishi vijana wengi, na matumaini yangu ni kwamba sisi wote, wadau wote wa kandanda tujaribu kuwaunga mkono, na sisi kama waandishi wa habari, unajua hizi mechi ndogo ndogo ni vizuri kwenda kuzitembelea siku moja moja, kwa sababu mtu akijiona kwenye gazeti, mchezaji akijiona na miaka 16 17, akiona anafuatiliwa, kwanza tunawajenga wachezaji wetu, lakini pia inampa moyo sana kuweza kufahamu kwamba anathaminiwa na taifa.
Nikushukuru sana King Keke.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Mwanamichezo huyu ni Salim Kikeke, mwite King Keke, amezungumza mengi hapo ikiwemo timu ambayo anaishabikia kutoka moyoni. Hii inaizungumzia Simba Sports Club, lakini pia maoni yake kuhusiana na timu ya taifa ambayo hivi sasa ipo kambini ikijiandaa na michezo yake miwili ya kufuzu AFCON. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Siondoki vivi, nataka nikuachie habari za EGM Car Service Center, wanapatikana pale Kawe kwa ajili ya kupata vilainishi kwa ajili ya gari lako.